Kwenye hii safari ya kufanikiwa, sielewi lipi langu kosa, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa. Mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda? Ona nateseka na mateso haya. Hili sanduku ni la nini jamani? Mbona sielewi, linanichanganya changanya. Sakatonge usiku mchana.
Samahani nimekusumbua. Najua ulikuwa katika kazi zako. Unajua masaa machache yaliyopita wakati narudi nyumbani kuna sura ambayo nimeiona ambayo sifahamu. Muonekano wake alikuwa amevaa mavazi meusi. Ukimtazama tu unaweza ukahisi ni askari, lakini hakuwa askari kwa sababu sura yake alikuwa ameshaifunika na kitambaa. Sikuweza kumtambua. Unajua nimeweza kutia shaka sana maisha yangu kwa sababu kwa hiki kipindi ninaonekana naandamwa sana. Sijajua tatizo ni nini.
Unajua hata hivyo umeniwahi pia, kwa sababu nilitegemea kwamba niwahi kumaliza shughuli zangu kwanza huko unazozifanya, alafu nije kwako nikuelezee kulingana na hali halisi ambayo wewe mwenyewe unaiona. Lakini bahati nzuri umeweza kushuhudia mwenyewe. Lakini kuna mambo mawili ambayo wewe unatakiwa uyafanye. Jambo la kwanza ni kwamba hakikisha kwamba usiku wa kesho hulali nyumbani. Alafu jambo la pili, hakikisha kwamba hilo sanduku unaweka mbali na hichi kijiji, kwa sababu naona kama ni kitu ambacho kinaweza kuhatarisha maisha yako. Unajua, nimezunguka huko mitaani, nimesikia sikia baadhi ya maneno ya watu. Unajua binadamu ni watu wabaya sana, binadamu ni watu wabaya sana, kwa sababu kupitia sanduku unaweza kuhatarisha maisha yako. Ni kitendo ambacho mimi binafsi sikipendi. Wewe ni rafiki yangu na siko tayari kukupoteza ukiwa kama rafiki. Nafikiri unalielewa hilo pia.
Nimekuelewa Bwana Nesti. Nashangaa sana binadamu. Unajua mtu hajui siri ambayo nipo nayo mimi, afu anafika hatua anaanza kuandaa maisha yangu. Kuna watu wanaingia kwenye matatizo pasipo kujua, unajua. Hii hali kiukweli nahisi sitaweza kuivumilia.
Yeah, okay. Labda nikuulize swali, kwani katika hilo sanduku kuna kitu gani hasa ambacho kinakupelekea wewe unahatarisha maisha yako kiasi hiki?
Nitakwambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kwenye ile sanduku kuna vitu vingi sana vya thamani, tena thamani kubwa sana. Kama unavyojua kwamba baba yangu mimi alikuwa ni chifu. Miongoni mwa machifu ambao wamepita katika tawala zao, basi baba yangu mimi aliweza kuchukua utajiri mkubwa sana kwenye ile sanduku. Na hayo masanduku walitoka nayo milimani huko. Kwa hiyo sasa lina utajiri na mali kubwa sana. Kitu ambacho nimefikiria mpaka saa hizi ni kwamba natakiwa niweze kuondoka kama ulivyoweza kunishauri. Kuna mzee ambao yupo Shanko. Yule mzee anaweza akasababisha mimi huu utajiri ukawa halali. Na utajiri wake sio utajiri mdogo. Yaani nikiweza kukwambia tu kwa kukudokeza, nikishaweza kuzifanya hizo mali zikawa rasmi katika hapa Tanzania, kwenye Tanzania naweza nikahesabika miongoni mwa matajiri, naweza nikaingia kwenye orodha ya matajiri vijana.
Usiniambie.
Ni kweli. Kwa hiyo sasa kwa sababu umeshaweza kunishauri vitu kama hivyo kwamba inatakiwa niweze kuondoka.
Basi cha msingi na cha kuzingatia, wewe ungefanya maandalizi kwa ajili ya kujiandaa kuepukana na hili swala. Nafikiri cha muhimu sana, hakikisha kila unapopiga hatua nipe taarifa ili nijue ni jinsi gani ambavyo naweza nikakusaidia kwa ajili ya kuepukana na hili swala.
Nafikiri unaelewa. Narudia tena kwa mara nyingine, hakikisha kila hatua unaopiga nipe taarifa kwa wakati, ili niwe msaada wako kwa namna moja ama nyingine, kama hutojali.
Nashukuru sana, najivunia kuwa nawe kwa sababu ni rafiki bora ambaye hujawahi nipeleka katika njia ambazo ni za giza.
Kwenye safari ya kufanikiwa, sielewi lipi langu kosa, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa. Mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda? Ona nateseka na mateso haya. Hili sanduku ni la nini jamani? Mbona sielewi, linanichanganya changanya. Nasaka tonge usiku na mchana, mkono ingie kinywani, hakuna nachopata nikipambana. Wakunsaidia ni nani? Nadaiwa pesa nilopora mtaani. Rafiki kweli ni yupi? Mke wangu yuho itabani. Sina jipya duniani, mala nashika hapa nashika, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda? Ona nateseka na mateso haya.